بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa Shaaban mwaka wa 1441, katika darsa ya Ar-Risalatu Al-Mughniya fi Sukuti wa Luzum al-Buyut للإمام الحافظ أبي علي الحسن بن عبد الله البغدادي المعروف بابن البنا رحمه الله تعالى، شرح فضيلة الشيخ عبد الرزاق بن عبد المحسن البدر حفظه الله تعالى. Tuendelea باب نجاة الإنسان بالصمت وحفظ اللسان. Na leo بإذن الله تعالى tulifikia katika shahid, katika shawahid alizozitaja al-musannif rahimahullah chini ya mlango huu, ikiwa ni ya 9, asema wa anshaduna fi ma'nahu احفظ لسانك أيها الإنسان لا يلدغنك إنه ثعبان كم في المقابر من قتيل لسانه كانت تهاب لقاءه الفرسان. أورد هذا البيت في معنى ما تقدم. Mwandishi ametaja beti hizi katika maana ya yale yaliyotangulia, ay anna lisan kasab, maana ulimi kama mfano wa mnyama mvamizi, sab' yukhsha ala sahibihi in arsalahu wa atlaqa lahu al'inan an yuhlikahu, aogopewa yule mwenye kuuacha ulimi wake akauachilia huru ukazungumza kile kinachokuja tu, kuwa ulimi wake kama ule utamwangamiza. Anshadu fi hadha almaana, katika maana haya wakatoa mashairi, akasema mshairi ihfadh lisanaka ayuha alinsan, ay sunhu an at-takallumi fima la ya'nika mimma harramahu Allah au mimma harrama Allah subhanahu wa ta'ala alayk. Uhifadhi ulimi wako kutokamana na kutamka na kuyazungumzia yale yasiyokuhusu na katika yale aliyokuharamishia Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa uchunge ulimi wako. La yaldaghannaka innahu thu'ban, ay innaka in atlaqta lahu al'inan yatakallamu biduni dhabitin فإنه يقتلك ويصيبك بمقتل ويهلكك. Huu ulimi wako ukiuacha ukawa wazungumza bila ya kuudhibiti, basi utakuua, utakuangamiza ulimi wako. Fahdhar dhalika ashad alhadhar, tahadhari sana. Waweza kusema maneno ikawa ni sababu ya wewe kuangamia. ثم بين أن في المقابر خلقا كثيرا هم من قتلى اللسان لأنهم لم يصونوا ألسنتهم في حياتهم الدنيا.
Kisha akabainisha mshairi hapa kuwa katika makaburi haya muna watu wengi sana ambao wamekufa kwa kilichochuma ndimi zao. Ndimi zao ndio sababu ya wao kuangamia, sababu hawakuzihifadhi ndimi zao katika uhai wao wa dunia. وهم أيام حياتهم لهم هيبة ولهم سطوة ولهم مكانة عند الناس. Katika uhai wao walikuwa na haiba na nguvu, walikuwa na cheo baina ya watu. Lakinnahum ba'da an ghadaru hadhihi alhaya asbahu qatla alsinatihim li'annahum kanu yatakallamuna bialsinatihim bila dhabitin ودون رعاية ولا صيانة لألسنتهم. Lakini baada ya wao kuondoka katika uhai huu wa dunia, ikawa ndimi zao zimewaua, kwa sababu walizungumza na ndimi zao bila ya kujidhibiti, bila ya kuzichunga ndimi zao. Yawezekana mtu akawa katika uhai wake wa dunia hakuna anayeweza kumzungumza, akafanya, akasema, akatamka maneno machafu, lakini anapoondoka duniani sasa ule ulimi wake ndio ulimsababishia watu fulani yule, fadhali ankuflia mbali, fulani yule muovu mkubwa. Wakumbuka alikuwa akifanya nini wewe? Wakumbuka alisema nini? Alisema mimi nitafanya wala siogopi chochote, hakuna chochote kitakachofanyika hapa. Yule yule sasa shakufa. Ikawa ulimi wake ndio uliosababisha hayo yote. Kwa mtu achunge sana huu ulimi. Qala anshadana Abu al-Hasan Ali ibn al-Muzaffar ibn Badr al-Shafi'i al-Bandaniji biha qala anshadana Abu an-Nu'man عبد الأعلى ابن أحمد النجدي قال أنشدنا الحسين بن أحمد بن بسطام لأبي نواس خل جنبيك لرامي وامض عنه بسلامي مت بداء الصمت خير لك من داء الكلام ربما استفتح بالقول لي مغاليق الحمام رب قول ساق آجالي قيام وفئام إنما السالم من ألجم فاه بلجام. أورد رحمه الله تعالى هذه الأبيات لأبي نواس. Taja hizi abiyat alizozitaja Abi Nuwas. Watu wamezoea visa vya Abu Nuwasi, tunga uongo tu, uongo tu mwanzo mpaka mwisho. Tulikuwa na mwalimu mmoja shule akisema hivyo. Sasa nitawatolea kisa cha Abu Nuwas. Abu Nuwas yani kama jitu moja goigoi, na watu wakatunga Abu Nuwas na Harun Rashid. Harun Rashid yashirikiana katika vichekesho na Abu Nuwas. Mpaka leo mtu akiwa chekesha chekesha, achana na yule Abu Nuwas yule. Lakini si kweli. Si kweli, ni uongo tu wasingiziwa. Rahmatullahi alayhi. Haswani Abu Nuwas. Walahu diwanun matbu'un wa abiyatun wa'dhiyya. Ana diwani ya mashairi, ndani yake kuna abiyat za mawaidha nyingi sana na imechapishwa. Minha hadhihi alabiyat, katika hizo abiyat ziko hizi. يقول فيها خل جنبيك لرامي وامض عنه بسلام قال تعالى وإذا مروا باللغو مروا كراما. Kipita wakiona upuzi wao hupita kwa wema na kheri, wala hawana haja na kujishughulisha na watu wajinga. Walaqad amurru ala safihi yasubuni faamurru thumma qultu la ya'nini.
Safihi wapita safihi ya kutukana, wapita sema yule anikusudii mimi, acha nende zangu. Manake si wewe yale matusi yanayotusiwa pale. Ukipita ukimkuta safihi wewe achana naye. Alhamdulillah. Na hii mara nyingine inaweza kuwa watu wa bid'a. So watu wa bid'a wakipigwa radi hivi, sasa si zaidi radi inayotoka kwao, utajua anayezungumza pale, idha nataqa safihu fala tujibhu. Mtu safihi akizungumza inabidi umwache. Ushamuona mtu afanya kosa kisha akikosolewa akafanya kosa kubwa kuliko lile. Ndio mfano wao ahlul bid'ah mara nyingi hufanya hivi. Kwa ukimwona safihi akutusi wewe, pita tu useme huyu hanikusudii mimi, labda mtu mwingine. Khalli jambayka lirami, ay in mararta ala insanin safihin au saliq lisan, ukipita kwa mtu safihi, ulimi wake mchafu, ana maneno machafu, au jari'in ala talaffudh bil kalam albadhi, mtu ambaye ana ujasiri wa kutamka maneno machafu, fala taqif indahu, usisimame kwa mtu kama huyo. Wala tujarihi fi safahihi, usianze kuburutana naye na kushindana naye katika upumbavu. Humwezi, sababu yeye mpumbavu na wewe si mpumbavu. Ili ushindane na mpumbavu itabidi mwanzo ushuke katika daraja ya upumbavu, na ukishuka katika daraja ya usafihi basi uko katika ardhi yake ya usafihi, na hapo hutomweza. Kwa mtu safihi achana naye, usishindane na mtu ambaye ni safihi. Wa inma imdhi bisalamin, imdhi bikaram, pita kwa salama, maana kwa amani pita. Wa idha marru billaghwi marru kirama, wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Jahil akizungumza naye maneno mengi, yeye umwambia maneno mazuri tu, Allah yahdik, Allah yahdina wa iyyak, jazakallahu khairan, barakallahu fik, barakallahu fik. Sawa sawa, shasikia bwana, he wallah bwana, mmekubali bwana, huyo hukuenda zako, basi usalimike na wewe. Mut bida'i as-samti khairun laka min da'i al-kalami. Mut bida'i as-samti ay as-samtu 'ani as-su' wa 'ani ash-sharri. Hapa yakusudiwa kunyamazia, kutozungumza maneno mabaya, maneno ya shari, wa 'ani sibabi, na kutozungumza matusi, kutusiana na watu, wa 'ani al-badha'i wa nahwi dhalika. Khairun laka min da'i al-kalam, ay al-kalamu bish-sharri, لأن هذا هو الداء، أما الكلام في الخير فهو دواء ليس بداء. Na hapa yakusudiwa da'i al-kalam, yani khairun laka min da'i al-kalami, yakusudiwa maneno ya shari. So maneno ya shari ni maradhi, ama maneno ya khairi ni dawa, si maradhi. ومراده بقوله خير لك من داء الكلام أي سيء الكلام, kunyamaza kwako ni bora kuliko kuzungumza maneno mabaya, maneno machafu. Fasamtu al-insani 'ani ash-sharri khairun min takallumihi bihi, mtu kunyamaza kutokamana na shari ni bora kuliko yeye kuizungumza shari. Fa an yamuta ala dhalika khairun lahu min an yamuta waqad takallama bikalimatin hiya shururun wa afat, mtu afe na ukimya wake ni khairi kwake kuliko afe afikiwa na mauti na amezungumza maneno mengi ya shari ya kuangamiza. Fayatahammalu tabi'ataha, akawa atabeba mzigo yale maneno anazungumza, na hakuna.